Watuhumiwa watano wa kesi namba 34 ya mwaka 2019 ya uhujumu uchumi wakiwa wanafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha tayari kwa ajili ya kusomewa mashtaka 11 yanayowakabili, huku mtuhumiwa Maneno Kangelo akikabiliwa na kesi nyingine namba 35 ya uhujumu uchumi. Wakili mkuu wa serikali Javelin Lugahuruza akisoma mashtaka hayo 11 mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Niku Mwakatobe amesema watuhumiwa hao watano wanadaiwa kufanya makosa kwa nyakati tofauti, ikiwemo kuwasilisha nyaraka za uongo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha yenye nia ovu ya kushusha thamani ya vipande vya meno ya tembo 15 kuwa ya shilingi milioni 9.8 badala ya zaidi ya shilingi milioni 108.99. Pia watuhumiwa wawili wanadaiwa kutumia sehemu ya kiasi cha fedha za rushwa kujenga nyumba, ambapo mmoja alijenga nyumba eneo la Mbagala Chamazi katika wilaya ya Temeke, huku mwingine akidaiwa kujenga nyumba mbili kwa kutumia fedha za rushwa katika eneo la Lemara jijini Arusha. Watuhumiwa watatu wakiwemo hakimu, mwanasheria wa shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA pamoja na wakili wa serikali wanadaiwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 31.5 kwa ajili ya nia ovu ya zao tangulizi la rushwa kwa ajili ya kugushi nyaraka za serikali. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Niku Mwakatobe ameahirisha kesi hizo hadi Mei 20 na washtakiwa hawakutakiwa kujibu lolote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kuendesha kesi hiyo na watuhumiwa wako ndani kutokana na kesi kutokuwa na dhamana. Nje ya mahakama, mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amewataka watumishi wa umma wasirubuniwe na wafanya biashara na watu wenye fedha kwa kuwashawishi na rushwa.
Ofisi za umma zitumike kwa ajili ya manufaa ya umma na si vinginevyo.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Robert Boaz amesema watapambana na mtu yoyote atakayezorotesha juhudi za serikali za kukomesha vitendo vya ujangili nchini, huku mkurugenzi wa kuzuia ujangili nchini Robert Mande akisema wameungana kwa pamoja kupambana na vitendo vya ujangili nchini.
Ambao wanashirikiana na majangili, wanashirikiana na watuhumiwa kuhujumu hizo juhudi.
Vyombo vya ulinzi na usalama vimeungana kwa pamoja kupambana dhidi ya uhalifu mkubwa.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.